وكفى بالله شهيدا.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, tumebahatika kwa jaa ya Allah kuwa katika viwanja hivi
Allahumma salli wa sallim ala wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Hata hapa leo wanashika.
leo. Mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa hapa saa hizi katika jambo hili adhimu, ambako pengine katika ambayo yangewawekeni huko pengine mngekuwa mnafanya maovu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya jambo kwa kile ambacho mnaamini kiko sawasawa, na Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa kheri katika hilo.
Lakini mmekuja hapa kwa ajili ya jambo la Mwenyezi Mungu, kwa kile ambacho mnaamini kiko sawa sawa, na Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa kheri katika hilo. Zaidi ya hapo, mimi niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii, kama
Zaidi ya hapo, mimi niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii. Kama alivyotangulia kusema aliyenikaribisha ndugu yangu Jafar, mimi naitwa Muhammad Abdallah Mawinda, ukipenda niite Ustadhi Shekhe Abdallah Mawinda Muhammad. Ni mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam. Na katika maridhiano kinachozungumzwa kule haswa ni nyinyi watu wa dini, hususan viongozi wa dini, juu ya kushughulika na dini katika kuweka sawasawa amani ya nchi yetu, licha ya kwamba tumetofautiana katika dini na mitazamo mbalimbali.
mitazamo mbalimbali. Kwa kabla sijaenda mbali,
Kwa kabla sijaenda mbali, nimshukuru sana ndugu Jafar.
ndugu Jafar kwa maandalizi mazuri ya jambo hili. Natumai kadri muda unavyokwenda watu watakuwa wanazidi kuongezeka, kwa sababu taarifa tumeziona zimepita sehemu nyingi sana. Tumeelekezwa sisi masaa ilaikum maarufa fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fa'duhu lahu hatta ta'lamu qad kafatumuhu. Mtu anapokutendea uzuri, anapokutendea wema, wajibu wako ni kumlipa. Kwa hiyo ndugu Jafari, sisi cha kukulipa hatuna, kwa hali zetu zilivyo, tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akuzidishe kadiri ya unachokitaka na mambo yako na
Ukristo Tanzania unafanya kazi na ni hii hapa. Hili swala, wewe uko kwenye upande gani sahihi, wewe uko kwenye upande gani, hili libaki kati yetu kwenye majadiliano yetu, lakini kwa umoja wetu tushirikiane kupiga vita hivi vitu. Swala, wewe uko kwenye upande gani sahihi, wewe uko kwenye upande gani, hili
Taifa linatutegemea. Tumetoka kumwombea dua Mheshimiwa Rais
na katika libaki kati yetu kwenye majadiliano.
22:8, msomaji wa Biblia kama yupo hapa. 22:8 Biblia.
Shirikiane kupiga vita hivi vitu.
Kutoka
Taifa linatutegemea ili tujue dini zinatufundisha nini kuhusu viongozi wetu na watawala wetu.
haraka haraka.
Nasema hivi.
Zinatufundisha nini kuhusu viongozi wetu na watawala wetu?
Inasema hivi 22:8 kitabu cha
Naam, 22.
Na kutwaa vyombo vya mwenziwe.
Kutoka. Inasema mwivi
Kitabu kwa rahisi kama umekosea. Kweli kutoka hiyo?
Inasema mwivi asipopatikana
22:8. Ndio.
Mbona hiyo?
Ndio.
Basi hiyo itakuwa imesomwa tofauti na nilivyoiona mimi hapa. Nitakupa baadaye. Ni kwamba hatupaswi watu wa dini.
na kutwaa vyombo vya mwenziwe.
Kitabu kwa rahisi kama umekosea.
Watu wa nchi kuwatukana
Kweli kutoka hiyo?
22:8.
walio juu katika uongozi wetu.
Ndio.
Mbona hiyo?
Ndio.
Basi hiyo itakuwa imesomwa tofauti na nilivyoiona mimi hapa.
Tunaaswa na vitabu vya dini, Biblia ipo na nilivyoiona kidogo, nitakupa baadaye.
Nadhani nitampa ndugu yangu baadaye. Ni kwamba hatupaswi watu wa dini, tunahimizwa sana kuhusu tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi anasema sikuletwa mimi isipokuwa kwa ukamilifu kukamilisha tabia njema.
Lakini tena zaidi ya yote, tunahimizwa sana kuhusu tabia njema, kuwatukana walio juu katika uongozi wetu. Tunaaswa na vitabu vya dini, Biblia ipo pale. Andiko limetoka kidogo, nadhani nitampa ndugu yangu.
Sikuletwa ila kwa ukamilifu wa tabia njema.
Lakini tena zaidi ya yote, tunahimizwa sana kuhusu
Tabia njema unamtendea yoyote miongoni mwa watu unaoamiliana nao. Hakumtaja Muislamu peke yake, hakumtaja Sunna, wewe mtu yeyote. Na kuna uwezekano wa kumtoa mtu huko aliko kuja kwenye dini yako kwa sababu tu ya tabia njema uliyemuonyesha. Innama bu'ithtu liutammima makarimul akhlaq. Hiyo inazungumzwa na ipo katika vitabu vyetu vya dini, hususan bwana wewe, mizigo hii sasa, hususan vitabu vyetu vya dini, na sisi katika hadithi tumezungumzwa hivyo. Bado tena nairudia Biblia hiyo hiyo tena. Hebu msomaji rudi tena kwenye Kutoka 23 anza 1.
23:1 kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Biblia inasema hivi: usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu kuwa shahidi wa udhalimu.
Ndio. Ndio. Ndio, naenda mpaka 8.
Usiandamane na mkutano kutenda maovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Ndio. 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 Ili kupotea hukumu. Simama kidogo. Unaweza ukaona vitabu vinavyotuasisia. Tuna namna ya kupambana na changamoto zetu. Biblia imetufundisha kabisa cha kufanya. Anasema usivumishe habari za uongo. Hili ni kosa. Sehemu kubwa ya matatizo ambayo yanatukuta mitaani humu ni kuvumisha mambo sio. Sasa kwa sababu kuna mitandao tunaziparamia visivyo, tunapotezana. Haya, Biblia ikaendelea mbele, usiandamane na mkutano kutenda uovu. Unaona, utakapokuwa umevumisha habari za uongo, maana yake unaandaa maandamano. Ukishaandaa maandamano unaitafuta batili. Sasa hizi sio njia za kuingiliana na mambo. Katika hali kama hii lazima utatofautiana na wasifa. Nenda namba 3 msomaji. Ndiyo.
Wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake.
Ndiyo. Sawa.
Ukimwona ng'ombe wa adui wako au punda wake amepotea, sharti umrudishie mwenyewe tena.
Ndiyo. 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 Kwa mwenye simama hapo hapo. Leo hii sisi Biblia inatuambia ukimuona ng'ombe, punda amepotea, mrudishe kwa mwenyewe. Sisi leo tunamuona mtoto wa mtu amepotea, sisi tunakwenda kumtoa figo, tunakwenda kufanya biashara. Hapa dini tumeiweka wapi? Na makanisa tunayo. Haya ni maandiko, maana yake tuchukue haya tuwaingizie watu, watu waelewe Mungu anaongea nini, tena waelewe kweli, waogope. Lakini sisi tunaofanya sisi, maandiko yanasema vingine, sisi dini zipo na taifa linakwenda kuangamia. Lazima dini tuzitumie vizuri. Endelea namba inayofuata mheshimiwa msomaji.
Inaendelea kusema hivi,
Namba 6 na namba 7.
inasema usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake, jitenge mbali na neno uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitasamehe,
Ndio. Sitamhesabia haki yule aliye muovu.
sitamhesabia haki yeye aliye mwovu.
Na
Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa hupofusha macho.
ndio huwa hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hapa tunaaswa wote. Tunaaswa viongozi wetu na tunawaasa tunaaswa viongozi wetu na tunawaasa wananchi wenyewe. Kuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu watu wa dini, lakini kwa uchache, kwa sababu ya muda, haya tuliyokuwa nayo yatoshe. Niwaombe sana muyazingatie. Tuna mambo ya kufanya, taifa hili linawategemeeni watu wa dini. Haiwezekani dini ziwepo
Halafu mambo hayaendi. Zaidi ya yote, na waombeni sana katika mahubiri muzingatie zaidi umoja wetu, tusihubiri machukizano, machafuano, tukawa sisi wote kama nyumba mbovu iliyosufiwa na Mwenyezi Mungu, nyumba ya buibui. Inna auhana albuyuti la baitul ankabuti law kanu ya nyumba mbovu katika majumba ni nyumba ya buibui, kwa sababu nyumba ile imetajwa mjenzi ni mwanamke, na akishajenga nyumba yake anatafuta mwanaume. Akishapata mwanaume buibui, cha kwanza akishapata mimba tu ya kuzaa anamuua mwanamume wake. Akishamuua mwanamume wake, na yeye akizaa watoto wanamuua yeye.
Hiyo ndio hii hapa hii. Unaona hii? Pini hii
Akishauliwa yeye, na wale waliobaki na wanaua na wenyewe.
kule, hii ndio mic.
Hatutaki tujenge taifa la namna hiyo katika nchi hii.
Inaingia
Nyinyi ndio watu ambao mnatakiwa mtusaidie. Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo napewa hii inachomoa pini.
Shukran Ismail.
unachoma pini sasa, kuna pini
Asante Sheikh Mohamed Mawinda kwa nasaha hizo. Mungu akubariki.
Iko wapi hiyo pini?
yenyewe Abdulkarim, ile pini ya kuingia ili ingie kwenye
Sasa bila kupoteza muda tunaingia katika mdahalo wetu. Ningeomba sasa timekeeper, nyinyi msiwe mna chati sasa. Mtakuwa mnawafesi walimu, mnawapa ishara na mtakuwa mna connect na meza ile kwa ajili ya kuwapa ishara wale wasimamizi wa midahalo.
Kwa hiyo inaingiza huku.
Tuko pamoja eh? Sasa ni wakati wa mdahalo. Ni wakabidhi sasa wenye viti.
Tulia kwanza.
Leo hatuna utambulisho, tuko nje ya muda. Mambo mengine yatafanyika kesho. Basi ni wakabidhi. Maiki iko hapo? Mchungaji Makatumbula.
Kwa hiyo tunachomeka kwenye.
Maiki ipo eh?
hapa
Haya, hii maiki itakaa hapa.
pale. Hii hapa ndo inaenda kwenye kamera ambayo tunatumia sauti.
Haya, tuanze kazi. Pandisha walimu. Mtoe kwanza utaratibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sifa. Ni sasa wa kumpandisha mleta mada upande wa Kristo, mpendwa wetu Mwalimu Ndacha. Utakuwa na dakika 30 za kuleta hoja zako kuhusiana na mada husika.
1, 2. Haya. Basi nimepewa nafasi hii niweze kupeleka mada ambayo inahusiana na utume wa mtume wa Waislamu Nabii Muhammad. Na kabla sijaanza kupeleka mada hii, ningetaka nianze na salamu nikiwatakia neema na amani ndugu zangu wa Kristo zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa Waislamu ambaye ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, marafiki zetu kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani, niwasalimie hamjambo. Mimi naitwa Francis Dasha na sijajua nimepewa dakika ngapi na wenyekiti za kupeleka mada hii. Dakika 20. Sawa kabisa.
Anza kunihesabia sasa. Okay, kumbe nilikuwa nahesabiwa mpaka nikitoa salamu. Hiyo si haki basi. Sasa leo ndio siku ambaye Waislamu wataelewa kwamba mtume wanaodai alitumwa na Mungu, leo ndio tutawadhibitishia hajatumwa na Mungu abadan. Kitu cha kwanza, hakuna nabii ambaye hajatumwa na Mungu alafu akaja akajitangaza yeye mwenyewe hajatumwa na Mungu. Kile kinafanya tujue hajatumwa na Mungu ni vigezo alizoweka Mungu katika maandiko ili tuwajue manabii waliojituma, waliotumwa na wanadamu, kwamba Mungu hajawatuma, na mmoja wao ni Mtume Muhammad. Msomaji, kwanza nipe 14:14 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu, 14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Hii mada ama utume wa manabii wa uongo haujaanza hapa Tanzania au zama za leo, ulikuwepo tangu jadi. Soma tusikie.
Ndipo Bwana akaniambia,
Yeremia aliambiwa na Mungu, akaambiwaje?
hao manabii
Hao manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Aha. Subiri. Kumbe hao manabii wa uongo wanapokuja wanasema wametumwa nani? Wanasema wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema mimi sikuwatuma. Sasa wakati Yesu alipokuja akatuambiaje? Nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana siku za mwisho watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo na manabii wa uongo.
Nani? Kwa hivyo Yesu alitabiri na akatuonya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaposema Mtume Muhammad ni mtume wa uongo, ni maana Yesu alikuwa ashamtabiri miongoni mwa manabii wa uongo waliotabiriwa watakuja siku za mwisho. Sasa inawezekana Waislamu wakasema hao Wakristo wanamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wangemkubali. Sasa hiyo sio hoja. Hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, tunamkataa Mtume Muhammad kwa hoja za msingi tunapoenda kuzitoa kwa leo. Msomaji, kwanza tunauliza katika Biblia, sisi Wakristo tunaamini katika manabii.
Mwalimu,
Nisaidie Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii. Soma andiko,
Nyakati wa Pili 20:20.
kitabu cha
Nyakati wa Pili 20:20.
soma tusikie,
Biblia inasema hivi katika 20:20 kitabu cha Nyakati wa Pili.
tupe habari.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekeo.
Ndiyo, ndiyo.
Hao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
Aha. Akasemaje? Nisikilizeni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Maliza. Kwa hivyo tunaamini Mungu.
ndivyo mtakavyothibitika.
Tupae habari.
Waaminini manabii wake, waaminini manabii wake.
Ati nini? Kwa hivyo Wakristo wanamwamini Mungu na manabii wake. Wakristo wanaamini Mungu na manabii wake. Wale ambao Mungu hawajatuma, wale Mungu ambaye hajatuma, Wakristo wanatangaza watu waepukane nao. Na ndio naona mkutano huu tumeuweka kwa makusudi, tuwasaidie Waislamu waepukane na mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu Kwa mujibu wa imani yetu Wakristo hatumkubali ametumwa na Mungu. Kwa nini? Imani yetu kama anaipinga, imani yetu kama anaipinga, basi anabaki kuwa sio mtume wa Mungu. Msomaji, hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Tuna habari tusikie.
Biblia inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Inasemaje? Wapenzi, ndio, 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 hey, aha, wamefanyaje? Teremka na andiko.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Aha, maliza.
Kila roho ikiriyo ya kwamba Yesu ni Kristo amekuja katika mwili, yatokana na Mungu.
Nani? Aha, ndio, maliza,
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
ndio, maliza,
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani.
safi. Ehe, maliza, ndio, endelea,
Nanyi watoto wadogo, mumetokana na Mungu, nanyi mumeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
maliza, ndio, ehe, ndio, ehe, maliza, ndio,
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia, na ya dunia hawayasikii.
maliza, endelea,
Sisi twatokana na Mungu.
ndio,
Yeye amjuaye Mungu atosikia.
ndio, ndio,
Yeye asiyetokana na Mungu hatasikia.
hafanyi nini? Kwa hivyo kuanzia aya ya kwanza imeongelea kuhusu manabii wa uongo, na nabii wa uongo na mpiga Kristo ni asiyekubali Yesu amekuja katika mwili. Kwa hiyo ukimuona yule amemkataa Yesu, hajakuja katika mwili, hajafanyika mwili, basi ujue ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hivyo imani yetu ni gani hiyo? Ambaye nabii anayekataa Yesu amekuja katika mwili ataipinga. 5 hapo 4 mstari wa 5 hapo hapo, ndio,
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu.
maliza, twende.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Hiyo nini? Hiyo nini? Maliza,
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
twende.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Hata nani? Hata nani? Hata nani? Hey! Kwa hivyo yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anapiga imani ye, na huyo atakuwa nabii wa nani?
Imani yetu wa uongo.
Kwa hivyo katika manabii leo Waislamu wana manabii 124,000. Wanatuambia manabii hawa walitumwa na Mungu. Katika manabii wote hakuna nabii duniani ambaye alitumwa na Mungu akasema Mungu hana mwana na akasema Yesu si mwana wa Mungu isipokuwa Nabii Muhammad peke yake. Kwa hivyo kama atapatikana mwingine aliye ndani ya Biblia aliyetumwa na Mungu akasema kama asemavyo Muhammad ndani ya Qur'ani, Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu, basi ujue huyo atakuwa nabii wa kweli. Lakini kama Muhammad anapiga hiyo Yesu si mwana wa Mungu, anapiga Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo sababu sisi tunaanza kuangalia hivi huyu alikuja kujaje? Alitumwa na nani kuja kuwapiga manabii wengine? Maana manabii wengine hawakufundisha hivyo. Hakuna nabii aliyefundisha kama Mtume Muhammad kupiga imani ya Biblia. Na ndio naona imani ya Biblia, mafundisho ya Biblia ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii wote hawakupinga isipokuwa Muhammad peke yake. Na hiyo ndiyo sababu tunahoji utume wake, maana utume wake umekuja kupinga manabii waliomtangulia na mitume wa Yesu waliomtangulia. Yeye akaja nyuma kuwapiga manabii na kuwapiga mitume, wakati sisi tunaamini katika manabii na tunaamini katika mitume wa Yesu. Hawajawahi kupinga kama anavyopiga Muhammad ndani ya Qur'ani 9:30. Hiyo ndiyo chanzo cha sisi kumkataa Muhammad. Soma usikie 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani. Inasema hivi katika 9:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, twende.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema Qur'ani 9:30.
Maliza.
Inasema
Twende.
Na Mayahudi wanasema
Mayahudi wanasemaje?
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Kulingana na hiyo aya, Mayahudi waliamini Ezra ni mtoto wa Mungu.
Na Wakristo wanasema
Na Wakristo wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina wanayaiga, Unaona, Mtume Muhammad anasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wanakufuru kama walivyokufuru wengine zamani. Lakini swali la msingi linakuja, kama Wayahudi walisema Ezra ni mtoto wa Mungu, hakuna nabii yoyote aliyekuja kabla ya Muhammad akasema Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko. Muhammad peke yake ndiye amekuja akasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru. Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko nabii amewahi kusema hivyo. Ndani ya Torati hayupo, ndani ya Zaburi hayupo, ndani ya Injili hayupo. Maneno hayo yanapatikana kwenye kitabu cha Mtume Muhammad peke yake. Kwa hivyo ni nabii aliyekuja kuwapinga manabii wengine wa Mungu waliyetangulia. Sasa kwa sababu hiyo unaanza kuhoji sasa, kama amewapinga basi hawezi kuwa alitumwa na Mungu. Sasa nani katuma yeye? Qur'ani 4:79.
Inasema wema uliokufikia.
Ndio Sasa anasema anaambiwa yule anayemwambia ndiye sijui. Anasema wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona, si umetoka kwangu, umetoka kwa Mwenyezi Mungu huo wema
Na ubaya uliokufika
Na ubaya uliokufika
unatoka nafsini mwako,
unatoka nafsini mwako.
Ndio umefanya mambo hata yakakufika hayo.
ndio
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
ndio Hapa kuna wale wanasema sisi ndio tumekupeleka kwa watu, wewe uwe mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
ndio Hapo kuna grupu ngapi?
Mbili.
Kuna waliomtuma Muhammad, Mungu akaangalia, Mungu hakuwa anatuma yeye, Mungu aliangalia wakimtuma.
Muhammad, akawa shahidi.
Mungu aliangalia tu wakimtuma. Kwa hiyo hao waliomtuma Muhammad sasa ni akina nani? Mpaka tuwajue, mpaka tuwajue habari za Mtume Muhammad, historia yake, alizaliwaje, alipatapataje utume, kwa Qur'an hazipo. Ukitaka kujua Muhammad kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kapatapataje utume, mpaka usome vitabu vingine vya historia vinavyoeleza habari yake. Msomaji, kwanza nisaidie Al-Haq al-Maktum, uko nacho?
Mwalimu, Niko nayo.
Ukurasa wa 80 unapata kwamba Mtume Muhammad anapozaliwa, kwanza jina lenyewe Muhammad, sio malaika kaleta, sio Mungu kapeana, likapeanwa na babu yake Abdul Muttalib aliyekuwa mwabudu masanamu. Unaona mpaka Maziki amesema ni kweli, amekubali, si amesema hapa hivi saa hii. Sasa kumbe babu yake Mtume Muhammad kapeana jina Muhammad. Soma andiko.
Alipokwisha kumzaa, mama yake alipeleka ujumbe kwa babu yake Abdul Muttalib, akampa habari njema ya kuzaliwa kwa mjukuu wake.
ndio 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 Maliza.
Akaja akiwa ana furaha tele, Akamchukua na kuingia naye ndani ya Al-Kaaba, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru.
Twende. ndio afi Akamwomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Abdul Muttalib alimchukua Muhammad akaingia naye kwa Al-Kaaba.
Kwa Al-Kaaba.
Hebu nisaidie Qur'an tafsiri ya Farsi chapa ya 8.
Chapa ya 8.
Ukurasa wa 946 ndani ya Al-Kaaba kwenye Mtume Muhammad alipelekwa wakati alipozaliwa, nini kilikuwa ndani? Soma tusikie.
900
946 ukurasa
inasema hivi, 946 inasema hivi katika 900.
46 inasema Kulikuwa, inasema hivi, kulikuwa na masanamu
Inasemaje? Ndio, kulikuwa na masanamu Kumbe Alkaaba yenye mtume amepelekwa na babu yake, kulikuwa na nini?
360. Na masanamu 360.
Kulikuwa na nini?
Na masanamu 360.
Nani alimpeleka Muhammad kwa Alkaaba?
Abu Talibi.
Kumbe Abu Talibu alikuwa anaabudu Na kile alipeana jina nani?
Masanamu. Muhammadi.
Kweli kweli, mimi na akili zangu, alafu mniambie huyu mtume wa Mungu jina kapeana na mwabudu masanamu, tena alipozaliwa kapelekwa kuombewa dua na huyo huyo mwabudu masanamu. Kutoka hapo yeye huyu mwabudu masanamu na mke wake anaitwa Hadija na mtu mwingine alikuwa anaitwa Waraka, wakakaa chini wakamtuma Muhammad, wakasema wewe sasa jibashirie wewe kuwa ni mtume. Ndio maana Waraka, msomaji, nafikiri ukiteremka hapo chini inasema Waraka alipokufa, nisaidie ukurasa wa 104, hiyo hiyo kitabu hicho,
Mwalimu, ukurasa wa 104.
Waraka alipokufa baada ya kumwambia Muhammad, maana mtume Muhammad amepata utume wake kwa pango, na alipotoka kwa pango hakujua aliyemtokea kwa pango. Yeye alisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani akiwa kwa pango. Baada ya kutoka kwa pango ndio anaambiwa na Waraka na Hadija, aliyekutokea kwa pango alikuwa malaika Gabrieli. Na hiyo ndio Waislamu wanaamini mpaka wa leo. Muhammad mwenyewe kwa pango hakushuhudia aliyemtokea ni malaika. Yeye alitoka kwa pango akiwa na hofu na akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kama angekuwa ni Mungu ametuma malaika wake wampe Muhammad utume, huyo malaika akajitambulisha akamwambia mtume Muhammad kwamba mimi ni malaika. Sasa ametoka kwa pango ako na hofu. Wale wanakuja kutuambia ni malaika Gabrieli, ni Waraka na Hadija. Na hiyo ndio imani ya Waislamu mpaka wa leo. Ndio wao wakasema usifikiri kuna kitu kingine wataleta, ni hiyo ya Waraka na ya Hadija. Hiyo ndio tunapambana nayo. Na wakoja tu. Soma andiko hiyo.
Inasema, Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka ibn Nawfal.
Inasemaje? Kumbe aliondoka naye akaja kwa Waraka, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Ndio. Twende.
Huyo alikuwa ni Mkristo wakati wa ujahilia, na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaandikwe.
Maliza. Twende. Safi.
Alikuwa ni mzee mkongwe kipofu.
Twende.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako.
Akamwambia Khadija, wewe mtoto wa ami yangu, Twende.
Waraka akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini?
Hey. Hey. Ndio.
Akamweleza kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na heri ya mambo ambayo anayaona.
Ndio. Harakisha dakika moja. Ndio.
Inasema, na Waraka akamwambia, nimetarajia kuona kuwa kwako kwa utume.
Ndio. Hey. Hey. Unaona eh? Kwa hivyo utume wa Muhammadi haujatoka kwa Mungu. Utume wa Muhammadi umetoka kwa Waraka na kwa Hadija. Sasa nangoja walimu wa Kiislamu walete utume kwa Mungu, sasa tupambane huko kumebaki.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna angalizo kidogo hapa. Mwalimu wangu Ndacha, makubaliano yetu ni kwamba ni vitabu vitatu vitakavyotumika. Ni Biblia, Korani na hadithi za Mtume. Inaonekana kwamba hichi kitabu ulichokinukuu inaonyesha kwamba sio hadithi. Kulingana mwenza hapa tumejadiliana na katibu wa Waislamu, anasema kwamba hicho sio nini kitabu cha hadithi. Haya ndiyo ambayo amewakilisha ndugu yetu Ndacha kwa upande wa Wakristo. Sasa tusubiri majibu yake kutoka kwa upande wa Waislamu juu ya lile lililozungumzwa. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mhadhiri mwingine katika jukwaa.
Kwanza nashukuru sana Mwenyekiti mwenza Reverend Mwakatombola kwa kuweza kusimamia mkutano vizuri mpaka hapa tumeweza kufikia. Mada tunayozungumza, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Mada tuliyokuwa nayo. Kwa bahati nzuri Mwalimu Ndacha ametumia dakika 20 katika kuonyesha kutokumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amejenga kupitia katika Biblia, akajenga hoja kupitia katika na akagusa kitabu cha sira ambacho kimesomwa hapo. Sasa upande wa Uislamu sisi ndio wa kuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndacha amesema Muhammadi si mtume na hamuamini. Sisi Waislamu tunasemaje? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Na kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hoja gani? Ustadhi Maulana Al-Habshi, dakika 20. Karibu watu wa stopwatch, atakapoanza kutoa salamu tu mnabonyeza stopwatch kwamba muda wake ndio unaanza kufanya kazi. Naomba tutumie dakika 20 vizuri. Ukifika hapo ukaanza kuongeongea mengine, muda wako unahesabiwa. Kwa hiyo wewe umepewa nafasi, ni mwakilishi wa Waislamu. Karibu Ustadhi Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, kwanza kabisa tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia wingi wa rehma, ziada na amani kipenzi chetu ambacho ndiyo kipenzi cha umma. Tunasema yeye habaru nasi binasi wa ausalu nasi binasi, yeye ndiyo mbora wa watu kwa watu duniani na yeye ndiyo mpatanishi wa watu kwa watu duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumtakia sana rehma na amani. Ndugu zangu, napenda kwanza kuchukua fursa hii na mimi binafsi pamoja na jopo la walimu wenzangu huku tuliokuwa tumeketi. Kwanza sisi binafsi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutoa taufiki ili hawa mabwana waweze kuchagua mada hii inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani Mungu kawapa taufiki kwa sababu lengo letu sisi tunataka ulimwengu ujue kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ndio lengo letu. Na kwa kuwa wameichagua wao, sio kwamba wameichagua kwa kuwa wanakataa au wana uwezo wa kukataa, wametengeneza njia ili wapate sababu ya wao kuelimishwa ili wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wao ni wanafunzi, wamekuja kwa walimu na Muhammad ni mtume wa Allah. Nilichojifunza mimi dakika chache kwa Mwalimu Ndacha, sisemi kwa uongo, kwa Mwalimu Ndacha nilichojifunza mimi, sijaona kipya chochote alichokileta katika mada yake, sijaona. Wala sijaona kama kuna mada, yani kuna hoja ya nguvu ambayo mtu inaweza ikamshawishi amwache Mtume Muhammad kwa maneno haya machache, sijaona. Lakini lengo letu ni kumfundisha yeye na kuwafundisha wale ambao wanayemwamini yeye kama mwalimu. Kwanza mwalimu ameonyesha udhaifu mmoja. Katika makubaliano yetu tulikubaliana vitu vitatu. Tumekubaliana tutatumia Qur'ani, ambayo Qur'ani ndio anaitumia Muislamu. Tukakubaliana itatumiwa Bible, Biblia ndio wanaotumia Wakristo, na wakachagua akasema tuongeze na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukasema sawa, ndio tumekubaliana. Lakini kile kilichokuja kutendeka hapa, Qur'ani kaigusa, Bible kaigusa, hadithi kagusa, kisha akaamba katika vitabu ambavyo hatukukubaliana. Sisi tunasema tuheshimu makubaliano. Sisi tuna vitabu vingi sana, hata vya Nabii Tito tunavyo, kaeleza. Tukivichukua vile tukivileta hapa itakuwa sasa sio makubaliano. Tuheshimu makubaliano. Kama utaona mada inakushinda, unatakiwa uachie wenye kuweza. Sema ni la ilaha illallah. Mimi nitumie fursa hii kuingia katika mada ili watu wajue kwamba Muhammad ni nani. Alipopanda hapa na nukuu, akasema sisi tunajua kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatuna mtume sisi.
Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Muhammad ni mtume wa la ilaha illa Allah. Kwanza Kiswahili uelewe, hiki ni Kiswahili cha Tanzania kimenyoka. Waislamu wanaamini Muhammad ni mtume wa Allah na Muhammad ndio amewafundisha hawa Waislamu, ndio wanafunzi wake. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja katika dakika chache, kwa sababu hakunipa kazi kubwa. Jambo la kwanza, mimi nilitegemea na mdahalo wa kielimu uko hivi, wakati tunajadili utume wa Muhammadi, kwanza tunajadili Muhammadi ni mtume au sio. Kwanza kuna vitabu. Kwanza ujulikane utume ni kitu gani, yaani utume ni nini, yaani mtu anakuwaje kuwa mtume, yaani ule utume mpaka sasa nikaondoka hajaeleza utume ni kitu gani au unabii ni kitu gani, hajaeleza. Alafu huyo anayemfanya mtu awe mtume ni nani? Yaani ni Mungu. Hajaeleza hapa kwamba huyo Mungu alikuwa anamtetea manabii wa kweli ni hao, hajamtaja ni Mungu gani ambaye anaoleta manabii ili Muhammad asiwe mtume wa Mungu. Hajamueleza Mungu gani mpaka akatoka hapa. Kwa hiyo tunajadili kitu ambacho unabii hajui maana yake. Kama hajui unabii maana yake, kama Muhammad atakuwa mjui. Kama yule anaoleta unabii hamjui, ndio maana alikuwa anapapalika kwa muda wisha, rudi akakae biashara ishi. Hii inaitwa mtoto kautaa. Sasa kama ndio hivyo basi mwache apewe, tuseme la ilaha illallah. Tunachozungumzia hivi, tunaposema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yetu kuna aya maalumu. Sisi Waislamu, Mungu tunayemtangaza anaitwa Allah, na sisi tunasema Muhammad ni mtume wa Allah.
Allah.
Eleweni kwanza, tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. 40, tusome kwanza katika Qur'an ili apate kufahamu vizuri, ili ajue kwamba sisi tunakusudia kitu gani. Naomba msomaji wangu
Naam.
nisomee katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima umtaje Allah, unapomtaja Muhammad lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani sura ya 33 aya 45.
Naam, 33:45 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuletea ushahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Ndio. Subiri. Mmoja katika hoja yake akasema kwamba sisi Wakristo hatumwamini Muhammad kwa sababu mtume akija akisema mimi ni mtume, mimi ni mtume, tumkatae. Muhammad hakutangaza mimi ni mtume, bali iliyotangaza ni mtume ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kupitia malaika. Rudia tena sasa hiyo aya tumuelimishe, alafu tufute vile viporo alivyokuwa amevigusa gusa.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma,
Ndio. Unaona? Aya inasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, kwamba wewe mtume ndio sema sisi tumekutuma.
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. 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 Takbir. Mungu anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka, tumekupeleka shahida, washuhudilizie watu, wa mubashira, wabashirie, wa nadhira, na uwe mwonyaji, lakini wadahian ila Allahi, waite watu kuelekea kwa Allah, tena biidhnihi, kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu 48:29. Tunakufahamisha kwanza, huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Lakini kama wewe Mungu mwingine hujatutangazia Mungu gani, tutashindwa kuelewa.
Na anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye njaa.
Ndio. Ndio. Takbir. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio wa Yesu. Sasa huyu Mungu mwenyewe ni Mungu gani? Lazima tujue, sio pengine tunagombea tu Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani sasa? Sasa tumekwambia Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe Mungu gani? 17:110.
Naam, 17:110 inasema,
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunajua kumbe Tunafundishwa kwamba kumuomba na kumjua, kumtegemea Mwenyezi Mungu ana jina lake, anaitwa Allah. Kwa hiyo huyu Allah ndiyo aliyomchagua na ndiyo aliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mtume wa Allah kimaandiko. Sasa hapa tumefahamisha, unaposema Muhammad si mtume wa Mungu, hujawaambia watu Mungu gani sasa? Yesu ndo Mungu mwenyewe? Maana nyinyi mna miungu mingi, hata kwenye hesabu haingii. Mungu gani? Ataweza kusema sawa, Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani? Ungesema bwana, Mungu tunamtangaza sisi ni fulani, Mungu huyu hakumtuma. Inawezekana ikawa sawa mada zamani tu, pengine unasema Mungu wako ni Yesu. Sisi tunakubali kwamba Yesu hakumtuma Muhammad, Muhammad katumwa na Allah. Kwa hoja shesha mapema, tusingekunywa matubai tunaondoka. Kwa hiyo pengine unachotetea wewe ukijui, unachokataa ukijui. Huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. 12 Mathayo. Tuende kazi, msomaji. Msomaji?
Naam.
12 Mathayo.
12 Mathayo unasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Naam. Ndio. Unaona Yesu kumbe anawachagua mitume wake 12. Ndacho unaona ukiona na tuzo ndio ninapatia. Maana uelewe vizuri. Wewe umepanda hapa Kristo, wewe uko na mtu wa kutuzi hujaeleweka. Unaona? Kwa hiyo sasa mitume na wale mitume aliowachagua Yesu ni wako 12. Kwa hiyo Yesu ana mitume wake. Wewe unatakiwa ukija hapo useme hivi, kumbe wale mitume Yesu ana mitume wake. Kama Yesu ana mitume wake sawa, lakini kwa Allah hayupo. Naam, kazi ni kwa. Kwa hiyo tunarudia tena kinywa kipana kwamba sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Yaani Yesu hakumtuma. Yaani wewe Mungu wako yote unamleta hapa wewe hakumtuma. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako ni Yesu, jua kabisa huyu Muhammad sio mtume wake Muhammad. Yaani uko sahihi na sasa tunakukubalia. Ila sasa ukisema kwamba Muhammad sio mtume wa Allah, ndio unatakiwa utoe nini aya? Kwa sababu Allah ndio kasema mtume wake. 2:99 tarjuma. Twende kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wote tunakusha maandiko.
Hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi
Hakika Allah anasema hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi. Ndacha sikiliza vizuri.
zinazoonyesha kuwa
Aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammad
wewe Muhammadi
ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
takbir! Bado takbir! Ndacha wewe unataka kurudi Kenya ukaambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi
Ndio. Unapoambiwa hakika kuna shida, aya za waziwazi. Wewe aya za wazi ndacha uzioni, unatafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammad ndio ndio. Takbir! Wasema raha sio raha. Tunafundisha sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno hayo yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapo kila lazima utaje ndio tuelewane. Hii mtaka wewe sema mjadala wa elimu, mjadala wa elimu, ndio elimu ionekane hapo sasa. Sasa tunataka kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yeyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyo yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya iliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe, nani siache, kanisaidie, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24, wasome 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
Katoa mwenyewe hiyo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Ndio. Ndio. Aya hii inasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Huku kakimbia, akaona huku nikizungumzia huku watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, nyinyi mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo maskini ya Mungu. Endelea.
Wapate kuwapoteza kama yumkini hata wale wateule.
Ndio nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi alikuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'an 17:105 inasema
105. Muhammad ni mtume wa Allah.
ni tatu
Twende kawaida.
17:105 inasema, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
Inasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
ndio tumeteremsha hii Qur'ani.
na kwa haki imeteremka, na tukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Na kwa haki imeteremka kwa haki. Unaona, Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunawafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani, mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo. Jamani, katoa hiyo. Angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu, sio mwana wa Mungu. 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
mnatafuta kuniua mimi
Nani? Nani?
mtu niliyewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Aliyo takbir. Sasa Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Waebrania 3:1 cheo chake.
Mtu huyo
Alafu tunaenda kwa Muhammad naye kamzungumzaje? Wewe sasa Muhammad kampinga. 1 ile Waebrania 3:1 inasemaje?
3:1 Ebrania inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana,
Ndio. Ndio. Kama ninyi mnautaka ukushiriki wito wa mbinguni, Ndacha na Wakristo wa dunia nzima, tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari Ndacha, Ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ndio. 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 Nani? Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio. Ndio. Takbir. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu anakuja kabla yako, huyo ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema Ndacha, hawa watu wote tuwaokoe, hao wameacha kazi yao na mambo ya kufanya. Na wametoka Kenya, wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu. Kwanza Mungu namtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa mtume? Kama Yesu sema Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umeficha mfukoni mtoe, watu waelewe ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sasa tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe kwa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 18:54 Qur'an, nimalize. 18:54 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo. Maliza.
Naam, 18:54 Al-Karim.
Inasemaje? 4 baada ya dakika 5, baada ya dakika 5 inasemaje?
Tatu. Naam, inasema 18:54 Al-Karim inasema
Inasemaje?
na bila shaka
Na bila shaka Qur'an bila shaka
tunaeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano,
nimekuonyesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndio.
lakini
Lakini sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
Ndacha takbiru. Sasa kama ndiye kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu. Wao bishani na mimi, wao bishana na Mungu. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Nimalizie kwa kusema Kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote anayetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah basi.
Allah.
Wewe acha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na Roma zige na sisi wote tunaacha. Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa Allah. Na Mungu mwenyewe kasema. Wewe sote andikilia, toa aya moja tunasema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'an tunaacha, mpigane kelele. Imeisha bado ngapi? Bado moja. Nadhani hiyo basi nitumie kwa ajili ya kuteremka, tumefikisha. Yeye kaweka tu kidogo kapasua, sasa tumekuja kushona. Tumekuja kuangalia tashona pengine au vipi. Kwa tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tumejaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndiyo mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbir kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha. Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Basi habari hiyo tu kidogo tu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mhadhiri ametumia takriban dakika zisizopungua 4. Wakati tunaendelea na mdahalo wetu, napenda kutoa taarifa kwamba hapa tulipo tuko live. Kuna TV ambayo tukiwa tuna mjadala worldwide. Mafundi, hebu tunaomba hizi microphone. Hebu tunaomba microphone ile pale. Kama kuna beti tubadilishieni beti. Haya. TV ambazo ziko live kuna Kishki Online TV, Ustadhi Shafi Online TV, Hidma TV, Firdaus TV, Biblia Nuru ya Dunia TV, Mwalimu Masawe Online TV, Kiblatain TV, Mwalimu Chaka TV. Zote ambazo ziko live sasa hivi tukiwa tunafanya mjadala huu. Lakini pia kuna TV zingine online TV ambazo zina rekodi zitakuja kurusha baadaye. Simulizi Zone TV, Max Media, Fakakiri TV, Mrengo TV, mpaka na inaitwa Mpara hii Mpanza, Mpara hii Mpara Online TV, zote zikiwa ziko online. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kutizama online, hapo ulipo unaweza kutumia link ndugu zako waliokuwa wako mbali na hapa, basi watakuja kuangalia mjadala huu. Vile vile wakati tunaendelea na Alhaji Dr. Sule na pete zake, naye kaingia katika mjadala huu kuja kufuatilia mjadala. Alhamdulillah, karibu ndugu yetu, muda ukifika naye utapata nafasi yako. Karibu mwenyekiti mwenza, tuendelee na utaratibu mwingine inshallah.
Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa kielimu ni kupeana nafasi, na nafasi hiyo imetolewa tena kwa Mwalimu Ndacha ili kuweka muhtasari wa lile alilofundisha mara ya kwanza. Nimkaribishe mwalimu kwa namna ya pekee sana. Samani atakayeleta summary au muhtasari ni Mwalimu Mwankemwa. Ataiweka vizuri summary yake na juu ya jambo hili ambalo liko mbele yetu, na ni dakika 10 na nitahesabiwa pale atakapoanza kuzungumza. Karibu mwalimu.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waislamu, asalamu alaikum. Katika somo la leo tumeambiwa ni mjadala wa kielimu. Mjadala wa kielimu, ingawa kulikuwa na malalamiko kwamba Mwalimu Ndacha ametumia vitabu vingine, lakini huwezi kutumia vitabu, huwezi kufananisha kitabu kama Ar-Rahiq Al-Maktum na vitabu vya Pasta Mkorofi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Asante, mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha kuna swali aliloliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji, Huyo hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu. Msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndiyo. Nini? Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qur'ani sura ya 6 ya 50.
6:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 6:50 kitabu ni cha Qur'ani inasema,
50. Huyo ni Muhammadi.
sema
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu wanaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayoyataka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu nikakubabaishieni yatakavyofikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka.
Ndio. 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 Ndio.
Nikawaambieni, wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika hata mkaniambia, kwa kuwa ninakula na kuoa.
Ndio. Ndio. Asante. Mimi sina siri za Mwenyezi Mungu mnazozitaka ili nikubainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye utume. Kwa nini hana siri za Mwenyezi Mungu? Qur'ani sura 72 aya 25 mpaka 27.
72
Sura ya Majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
inasema hivi 72 25 hadi 27, sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Inasemaje? Inasemaje? Sema. Ndio. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yeyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Isipokuwa hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qur'ani 6:50 Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndacha hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qur'ani Muhammad hayumo. Fungua Qur'ani sura 29 27.
29 27 inasema hivi 29 27 kitabu ni cha Qur'ani.
27 inasema nini?
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
Inasemaje? Na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka,
tukamjukuu Nabii Yakobo,
tukamjukuu Nabii Yakobo.
na tukaweka katika kizazi chake unabii, na tukapata kitabu, na tukampa kitabu,
Soma vizuri. Tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika akhera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndio. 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 Sikiliza, hapa walisema huu ni mdahalo wa kielimu, ndio tunatoa elimu hivyo. Qur'ani yenyewe inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, anaongelewa hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Qur'ani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Qur'ani, ili mjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Qur'ani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndio anwani inayotoa unabii. Je, Muhammad anatoka hapo? Kuna watu watakuja kuchichomekea hapo, oh, Ishmaeli. Kwenye aya hiyo tu Ishmaeli hayupo. Yaani hata Allah akamwacha na Ishmaeli. Sembuse Muhammad. Sembuse Muhammad. Sikiliza. Sikiliza. Vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya Kibiblia kwamba Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Qur'ani. Baadaye Qur'ani inakuja, Qur'ani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Qur'ani 650, Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi nitakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Qur'ani imemkataa na Biblia imemkataa. Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alipokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake. Mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi. Lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'ani imemkataa. Muislamu, okoa roho yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Asante sana Mwalimu Mwankemwa kwa uwakilishi wako na maneno yako yamesikiwa. Sasa tunaenda katika hatua nyingine. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mhadhiri mwingine kwa dakika 10.
Asante sana mwenyekiti mwenza Reverend Mwakatogola, nashukuru sana. Na hii ndio raha ya mjadala. Mtu anapopewa nafasi, hebu utumie vizuri sana katika kujenga hoja na kushawishi watu katika kile ambacho unachokiamini. Lakini siku zote mtu mwenye kuzungumza peke yake anazungumza peke yake. Sasa je, kwa upande wetu tunazungumziaje mada iliyokuwa mbele? Je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Ustadhi Shafi Shomari Pango SSP, naomba uende ukawakilishe kwa dakika 10 hizo ili uweze kuwafundisha waweze kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana katoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa, 20:11 Yohana.
Yohana
20:11.
20:11 nasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake Anania.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia,
Ndio.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Nini? Iwe. Yeye anasema Bwana asifiwe. She, soma Biblia kwa sije kuwapotosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza. Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu, Bwana mada ataiweza. Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 4:79 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu akasema wa arsalna linnasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Ndio kwa Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 Mprima.
Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo, Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi? Ehe.
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje? Jamani,
Yupo Mungu mmoja tu.
si yupo Mungu mmoja tu. Ehe.
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
kwamba usemi huo kwa wingi kusema tufanye ni usemi wa fumbo tu, wataka kutuonyesha utukufu,
Kwamba usemi huo Danieli kwa wingi, kwa kusema tufanye, si usemi wa fumbo tu. Unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu.
ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Nini? Elohim. Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule hao? Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Blue hawajui? Kweli Wakristo kweli? Kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. Wewe Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka, alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu. Jamani, Mungu anaweza kukupeleka na yeye mwenyewe akawa shahidi.
Maneno yangu 5:37 Yohana, ni maandiko tu, sina cha kucheza, maandiko tu.
Naam. 5:37 kitabu cha John inasema, naye Baba alinipeleka
Inasemaje? Ndio. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
Ndiyo kaka. Wala ndio hakuiona.
sura yake hamkuiona.
Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri zingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema hata mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua? 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule kakimbia kagoronga hapa, kakimbia kamwachia shifa Danieli.
inasema, lakini habari ya siku ile
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
na saa ile hakuna aijuaye,
Yesu anasema hakuna anayejua.
hata malaika walio mbinguni
Ndiye malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana,
Yesu mwenyewe hajui.
ila
Nani? Nani?
Baba peke yake.
Mungu peke yake. Sasa mleteni basi, msiweke hapa, Amida anazichukua.
Naam.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala.
Danieli akaja kitu kimoja, namfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isiaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani, sikilizeni Kiswahili kidogo hichi. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela msio na wasiwasi. Sikilizeni kwanza Kiswahili. Kuna akaleka shule kwa Kiswahili.
Naam, tatizo shule.
Twende hapo 29:27.
Inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Ishaqa
Ndio. Jamani sikilizeni, ye Danieli alipita hapa, tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini histori ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
na kumjukuu Nabii Yakubu,
Na kumjukuu Nabii Yakubu,
na tukauweka katika kizazi chake unabii.
Na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu
Na wana wa Ibrahimu kizazi chao ni Isaka na nani?
ni Isaka na Ishmaeli.
Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Ni Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Na wafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka, Mungu gani mnayemtangaza kapauka mpa utume? Muhammad mmemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arrisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan. Aliyetoa utume ni Mungu, aliyechukua utume kwa yule Muhammad ni Jibrilu, aliyepewa utume ni Muhammad, aliyefikishiwa utume ni watu. Mesha muda.
Muda umekwisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Takbir!
Haya, napenda kuchukua nafasi hii kumrejeshea microphone mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa kwa dakika 5. Tufanyeni haraka haraka kutokana na muda wetu tuliokuwa nao. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, sasa tumefikia mahali pa kuweza kuulizana maswali.
Kutakuwa na swali kutoka upande wa Wakristo, na swali hili la kwanza linaletwa na Mwalimu Ndacha. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya. Kwanza Shafii, kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, nilitaka unyanyuke. Lakini ukajificha na hapo nyuma ukaja dakika 10. Lakini naomba kama itawezekana kwa mjadala huu uje mapema, usichelewe. Hapa paka kieleweke. Kwanza wewe Shafii, kwanza nimegundua hata Kiswahili hujui. Na nataka nikufundishe sasa. Sikia, tulia hapo sasa. Na hapa lazima utajibu swali Shafii. Na ukinyanyua mwalimu, nyanyua Shafii hajajibu hii swali. Nasikia wewe kijana eh? Ile 79 Qur'ani. Hapo ndio unajibu.
Inasema
Usituletee za kalbadika hapa.
wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Twende. Sikiliza sasa, kulingana na Kiswahili ya Shafii hapa anatuambiaje? Sikiliza, wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Twende. Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya hayo hata yakakufika hayo, nasi
Twende. Sikiliza, hapa ndio swali linakuja. Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
kwanza, hiyo ni wa kwanza huyu ameongea. Sasa kulingana na Shafii ni Mungu. Sasa Mungu ndiye anasema nasi. Kulingana na Shafii ni Mwenyezi Mungu anasema nasi. Aendelea
na Mwenyezi
ati nini?
Mungu ni shahidi wa kutosha
Kwa hivyo nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
kuwa mtume,
Na kuna Mwenyezi Mungu ni na kuna waliofanyaje?
ni shahidi waliompeleka
Sasa mimi nauliza Shafii, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali yangu, hawa nasi waliomtuma Muhammad na Mwenyezi Mungu akawa shahidi ni akina nani? Hiyo ndio swali. Wakristo, mmesikia swali? Mmesikia haya? Haya ina mambo mangapi?
mawili
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa na Mwenyezi Mungu ni kwa hivyo Mungu alikuwa shahidi.
kuwa mtume, ni shahidi, shahidi Muhammadi.
Kuna nasi walituma nani? Hawa nasi ni akina nani? Utakuja ujibu wewe. Na wacha niwaambie kitu moja, mwenyekiti. Hawa walimu wa Kiislamu wakathubutu wakaja saa 9 kama tulivyoahidiana. Kama hatutawatatiza mniulize. Kichaka ya kujificha tu ni kuchelewa, hiyo tu. Muje mapema saa 9 muwe hapa, patachibika hapo. Sasa swali yangu na muda umeisha. Swali yangu nafikiri imeeleweka, naomba jibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo ndio swali, swali limeeleweka. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya hatua nyingine.
Ustadhi Saidi Juma Kijogoli, naomba kutumalizia swali. Ustadhi Saidi Juma Kijogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na dakika 5 za kujibu swali, lakini bahati mbaya majibu yalishatolewa tayari na Ustaz Shafi akifafanua hii aya. Shida ya Bwana Ndacha anaumizwa na maelezo, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Katika lugha hapa anakusudia kwamba hawa nasi wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi, yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini hii swali lilishamalizwa tayari katika 5:37 Yohana. Soma.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Aha. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Hapa jibu yalishatosha tayari. Yameshamaliza kwamba Mungu yeye Ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndo anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, alishafafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kitu hapa.
Samahani, samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Wacheni walimu wazungumze. Karibu.
Dakika zangu zinaanza tena upya hapo, ndio kawaida kanuni zile. Anzia tena mwanzo.
Unaongezewa zile zilizosimamishwa.
Zinaanza, nitumia sekunde 30. Naanza tena upya, kwa ni waadilifu kidogo. Sasa hii itanisaidia mimi kwanza ujumbe wa mwanzo aliyoukusudia Ustadh Shafi na Maulana washaufikisha vya kutosha. Mungu ana kawaida hiyo ya kutumia wingi, lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na aya ya Qurani. Hebu 9:29 Yohana 6:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
Hizi lugha ndio zilitakiwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu.
mwamini ni yeye
Mwaminini yeye na nani?
aliyetumwa na yeye.
Umeona Kiswahili cha Yesu hiki sasa? Sasa hapa ndio unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muamini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Hawa kitabu tafsiri sio wanakuwa vichaa kabisa, wanaogopa.
Ndio,
Sio watachanganyikiwa kabisa.
ndio.
Anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Ndio tumesema mjadala wa kielimu. Tunasema mjadala wa kielimu tunapana sana. Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimeweka. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walishawekwa wazi katika Biblia 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
watatoa ishara kubwa na maajabu. Hao sasa ndio wanatakiwa nyinyi muwe macho nao. Mimi nashangaa serikali ya Tanzania haina dini. Hao Wakristo wanasema Ukristo ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata mwongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwa kule, imewafukuza. Hao Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Ndacha akija hapa akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tukikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an Mashaallah, Sharif.
inasema. Naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Aha. Allah anasema wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema,
Makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema, sema
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Nataka niulize swali hapo. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu wanyoshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanaosema Muhammad sio mtume ili makafiri wanyoshe mkono juu. Makafiri hao umeoka. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wakristo wao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa. Asema wapi Muhammad kapewa utume? Labda tulete hapo mkanda wa video sasa, kalikojua Muhammad anapelekewa utume ule, yeye Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo.
Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa nyinyi maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote ila yote aliyopata kuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'an
53:3 Al-Karimu inasema, hayakuwa haya aliyosema Mtume
inasemaje? Hayakuwa haya anayosema Mtume Muhammad ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Takbir! Huyo ndio Muhammad. Yote anayoyasema ni wahai, ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka, ile ni taadhimu nafsi, tunasema majestic plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Anasema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kawaida huwa tunakuwa na swali moja alafu tunakuwa na swali la nyongeza, lakini leo tumechelewa kuanza mkutano. Kwa hiyo hatutokuwa na swali la nyongeza kwa sababu tutajibu maswali peke yetu na sisi hatutopata nafasi ya kuweza kuuliza. Jambo lingine ni kwamba leo ni siku ya Ijumaa, tumechelewa kuanza mkutano. Kesho inshallah ni siku ya Jumamosi 9 kamili mada ya kwanza itapanda. Kwa hiyo tutapeana muda mpaka baada ya kumalizika kuweza kuingia kwa alasiri. Tutaahirisha mkutano wetu dakika 10, tutaswali vizuri zaidi. Kama watu wataweza kuja na visalio itakuwa ni vizuri, kama tutaweza kuja na miswala tuje tukiwa na udhu tuswali hapa, au itakavyokuwa kwa kusokuwa na udhu tutakwenda katika misikiti ya jirani dakika 10. Baada ya dakika 10 tunakuja kumalizia ungo ya pili ili tupate muda mrefu wa kutoa mada na tupate muda mrefu wa maswali na majibu. Lingine, Waislamu inaonekana mnatunza sana, ni vizuri sana kutunza, na si wenyewe tunapenda kutunzwa vile vile, lakini nilikuwa naomba utaratibu utakapofika siku ya kesho, kama mtu atahitaji kutunza basi asipande pale katika jukwaa kumfuata mzungumzaji. Ukifurahi kutakuwa na mtu hapa pembeni atatuwakilisha ambaye atachukua ule mzigo kwa ajili ya kuweza kumtunza muhusika, ila tutamchagua mtu muhusika. Au mtaleta kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu mimi mwenyekiti mwaminifu, sina wasiwasi. Mtaleta pesa hizo kwa niaba ya hawa wahadhiri, mtawakabidhi baadaye. Nimeona Shafi, nimeona na Kinyogoli nimeona, na Maulana nimeona. Yaani tusipoonana baadaye kesho sikupeni hata maiki hapa. Mimi ndo mwenyekiti man. Haya, inshallah tunaomba mwenyekiti mwenza Ustadhi Habibu Uthman Mazinge, swali upande wa Uislamu. Ustadhi Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza niwapongeze vijana wangu, Mwenyezi Mungu awapeni umri. Sababu nilikuwa nimekaa pale mzee wenu, naona mnapita mle mle. Naomba tusikilizane vizuri. Mimi sitaki ngonjera, sitaki mtu akija hapa alete ngonjera. Bismillah. 5:82 Qur'an.
Naam, 5:82 Al-Karim nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Safi. Safi. Safi.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wacha Mungu.
Ni nini? Basi Ndacha na Danieli wanamkataa mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyewasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13 6 Matendo, nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe takavyouliza, sitaki sijui mtu sijui nini nini.
13:6 Matendo.
Inasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Mpaka wapi? Halafu nani? Halafu ni nani? Ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo?
Mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Swali limeeleweka, nimkaribishe Mwalimu Mwakemwa kwa ajili ya jibu.
Matendo 13:6. Mazinga kutoka hapa anasema wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Mwalimu,
Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Ndio naye subiri. Kigezo kinasema kila akilia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamwiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapo wewe. Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza Shafi akasema we Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Qur'ani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Qur'ani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Qur'ani 7:144.
Mwalimu, 744 kitabu ni cha Qur'an.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunapohoji swala hili hatujui. Na Qur'ani nawaambia nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina Yahuda wa Nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Qur'ani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
Ndio. Ewe Musa, ndio, ndio, ndio. Qur'ani Musa amechaguliwa. Qur'ani 7:144. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Qur'ani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Qur'ani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah?
Ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Hadija. Full stop. Inasema hivi katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum. Achana na hicho. Shafi ni elimu hiyo hana, amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Qurani 29:27 akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli, kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu? Subutu. Subutu. Kwa hiyo Qurani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Qurani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale waliopeleka Muhammad kuwa mtume.
Halo, halo. Asante sana Mwalimu Mwankemwa, na asante sana kwa namna ya pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaelekea kufikia mwishoni, maswali na majibu yameshatoka, na hatua inayofuatia nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya taratibu ndogo ambayo hiyo itawekwa vizuri na yeye mwenyewe. Hebu tumsikilize tafadhali sana.
Ustadhi Said Juma Kinyogoli, dakika 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna utaratibu dogo tu wa dakika 3 tunataka tufanye hasa katika upande wetu Waislamu kwa ajili ya majukumu tuliyokuwa nayo. Nao ugeni kwa maana ya mashehe, umeona Profesa Habibu Mazinge pale, babu yupo, lakini Dr. Sule na watendaji wengine, alimradi kwamba hii debate tumetia nia kwa hizi siku 3 hiyo debate ya kutengeneza historia ya aina yake. Leo imechelewa sana mpaka dakika zimepunguzwa za kwenye kuongea na kwenye kuuliza na vitu mfano hivyo. Tuhitaji kesho tuwahi mapema zaidi ili tupate muda wa kutosha, lakini nanyi Waislamu pia muwe mabalozi kwa wenzenu ambao leo hawakufika, tangaziane kesho tufike kwa wingi. Ambacho kimenisimamisha hapa sasa hivi ni kuwahamasisha tufanye uchangiaji, ukusanyaji wa sadaka kwa ajili ya taratibu zetu zote kwa ujumla. Hawa Wakristo wao kwa namna fulani ndio wameandaa hili jambo na kutupa mwaliko rasmi kabisa. Maana yake wenzetu wamejitafuta, wanayo maandalizi. Kuna nyakati na sisi huwa tunafanya hivi tukiwakaribisha wao waweze kufika, lakini kwa leo niombe ndugu zangu, kazi hii inayofanyika ninyi wenyewe mnaona, kija Habshi hapa, akija Shafi, bado kuna kina Bakozi pale, bado kuna watu wengi wakija hapa akizungumza, au ni mashehe wengine wanatoka mbali, kuna nauli, wengine wamekuja na magari, kuna mafuta katika magari yao. Kwa nataka niwaombe kwa dakika chache sana, dakika zenyewe zitumike alau hizo 5 alizozungumza mwenyekiti hapa, tuwe tumemaliza ili tuingie katika maswali ya nyongeza. Maana profesa pale amejipanga na ana jambo lake kubwa, na nitaomba watu wachache wachache wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku vikubwa wafanye kwa ajili ya wenzao. Ukiangalia hata katika jukwaa kubwa huko wapo watu ambao alhamdulillah, mashallah, Dr. Sule usinyanyuke, wewe Allah amekuneemesha, nataka uwe mtu wa mwanzo katika watu wanaokuja hapa na kufanya jambo. Firdausi yupo pale na wengine nitahitaji. Inshallah mimi naomba watu 40 katika wanaume wa Kiislamu na kina mama kule na mliokuwa huku na popote, hata kama kuna Mkristo ameguswa na huduma hii wanayofanya Waislamu katika kulingania, simama. Alau Allah amekuruzuku shilingi 10,000 ya Kitanzania, simama ndio nayo hapa moja kwa moja tupate alau sehemu ya mafuta katika magari, lakini pia nauli kwa wahadhiri wengine ambao wanatoka katika sehemu tofauti tofauti mbali. Kusimama tafadhali, njoo na shilingi 10,000 yako hapa, nataka nikuombe. Wa kwanza Danieli Mwankemwa, huyu Danieli Mwankemwa ni Mkristo. Wa pili Dr. Sule, yeye ameweka 20,000 kwa ajili ya Allah. Kaka yangu huyu Dr. Sule Miaka mingi sana katika dawa, ni katika watu ambao wametufanyia makubwa katika kutulea kwenye shughuli za kidawa. Huyu ni mtu wa tatu, huyu ni mtu wa nne. Njoo leo na shilingi 10,000 yako usaidie ili jambo. Kaka yangu hapo Mawinda, tafadhali nataka nikuone hapa tafadhali. Nataka nikuone, lakini na mzigo unaoeleweka kidogo. Usikuone kwa wepesi wepesi. Nimepata watu kadhaa. Simameni, piteni mwenyewe kwa hatua zenu. Piteni kwa hatua zenu. Kina mama wa Kiislamu pia piteni kwa hatua zenu. Piteni kwa hatua zenu. Piteni kwa hatua zenu. Sharifu Firdaus, mashallah, nimekuona umekuwa mbele sana katika hili jambo. Na watu kadhaa. Sawa, ufanye Sheikh Sharif Said John Edward. Sheikh Sharif Said John leo tumepata baraka katika huu muhadhara wetu kumpata katika hadhara siku ya kwanza. Yupo hapa Sheikh Sharif Said John, mufti wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Huyu hapa, wale ambao mnapata kumbukumbu miaka ya 92 93, kakiwa katoto kadogo sana kamefanya kazi kubwa sana ya kutangaza Uislamu katika nchi ya Tanzania, na ametufanyia dua hapa kabla ya kufungua hizi harakati. Naomba tafadhali simama basi, wamefika kadhaa hao. Naomba una shilingi 5,000, una shilingi 2,000. Hebu mwambie Mwenyezi Mungu ya kwako unayoyatamani, Allah naye akufanyie wepesi. Simama sasa, njoo. Ali Kapela mzee wa visiwani kule Pemba naye amefika hapa. Naomba tafadhali tusimame sote kwa pamoja, tufike tufanye kutoa sadaka kwa ajili ya jambo letu. Kina mama pale wa Kiislamu, kina baba, simama mwenyewe, pita tu, njoo mara moja hapa. 5,000 yako unayo, 2,000 yako unayo, 1,000 yako, sema nasaidia mafuta katika magari, nauli kwa wahadhiri hawa wanaokwenda na kurudi kutangaza Uislamu. Ukiwa umeendelea kukaa chini, sitatengeneza tafsiri gani kwa jambo kama hili na ukubwa wake? Jambo hili ni zito sana na ukubwa wake linatakiwa kupupiwa wallahi. 500 500 umepata. Ngoja nichukue hapa. Naomba tusimame, tusimame haraka haraka. Fanya haraka haraka, fanya haraka haraka. Njoo hapa haraka haraka. Pita. Naam, namna hiyo. Pita ndugu yangu ya imani ya Kiislamu. Pita. Leta hapa. Allah ashuhudia unachokifanya katika kusaidia jambo hili na juhudi hizi. Tafadhali simama, njoo, njoo pita mwenyewe. Njoo fanya haraka. Tembea kwa hatua zako. Tembea kwa hatua zako. Hapo usione haya katika jambo kama hili la kheri kubwa. Kuna watu katika baadhi ya majambo hawaoni haya. Unaona bana, kuonekana unashiriki jambo kama hili ni neema, ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo tafadhali, nafikiri tumetumia sasa dakika 3 zitakuwa zimetosha kwa uharaka huu, na kwa sababu ya muda, kama kuna mtu mwingine anayo ziada basi atakuja hapa nyuma kufanya jitihada yake hiyo wakati harakati hizi zikiendelea. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, naendelea kutangaza kwamba Mungu akijalia kesho mkutano tutaanza saa 9 kamili. 9 kamili tuwepo hapa, mada ya kwanza itaanza. Na naomba katibu uniandalie kabisa taarifa ya mada ya kesho. Kesho tunajadili kuhusu nini? Wakati tunawapa ndugu zetu kujiandaa, naomba tujue tunazungumzia mada gani. Ushasahau? Hebu angalia katika pamphlet yako ili tuweze. Ndacha ndiye akaongee. Haya, Ndacha, na wewe dakika 3 zungumza, ukigusia kwenye mada na mimi nakwenda na wewe.
Ai, wewe uniwezi wewe. Wewe nakubatiza asubuhi mapema tu. Thubutu. Kesho uchukue maiki. Asanteni sana Wakristo pamoja na Waislamu ambao mmehudhuria mkutano. Mkutano umekuwa mzuri, lakini bado watu hawajakuja. Sijui shida gani. Kwa hiyo wale ambao mmekuja, endeni mtangaze leo usiku ili kesho watu wakuwe wengi. Tena mada ya kesho Waislamu wenyewe ndio waliyechagua. Sijui kama niseme ama ningoje mseme wenyewe. Mada ya kesho, Yesu ana nafasi gani kwa Mungu? Nafasi ya Yesu kwa Mungu ni gani? Unacheka Mazinge? Lakini wewe umejaa watu wengi kusilimu kwa kichwa, kusilimu kwako itakuwa, kubatizwa kwako itakuwa ngumu. Asante. Sasa Wakristo wote ambao mmefuatilia mada ya leo, kesho tuna mada nyingine na Jumapili tuna mada ya mwisho. Sasa mkutano huu vile mnaona tumeupanga kwa uwezo tuliojaliwa na Mungu. Lakini kwa sababu tuko katika nchi ya ugenini, tuna baba ambaye tunahitaji. Sisi hatutasema leta ile, leta ile, leta ile. Wewe utatupata tu hapa hapa. Namba ya simu tumeshaitangaza tayari. Niliomba Masawe nitangaze namba yako, niweze kutangaza namba yako, ungenipea tu ama ukuje uitangaze. Wale ambao wangetaka kuongea na wewe waweze kukupigia, na wale wangetaka kunipigia pia mnaruhusiwa. Namba ya Masawe ni 0757 0757 722 557. Hiyo ni namba ya Masawe. 0757 722 557. Hiyo ni namba utampata Masawe, ni mwenyekiti wa Biblia Nuru ya Dunia hapa Tanzania. Kwa hivyo wale ambao mngetaka kusupport ministry hii, bado mlango imefunguliwa. Na Waislamu ambao mngetaka kubatizwa, bado mlango uko wazi, maana siku ya kiyama msije mkasema sikuwapea nafasi hiyo. Mkuje hata mkiogopa Masinge, mnione baadaye akienda.
Na namba ya Mwalimu Ndacha ya Kenya ambayo unataka kumpigia au kuongea naye mwalimu matatu, utaanza na jumlisha 254 705 60 29 59, 705 60 29 59. Utakuwa umempata mwalimu kama una jambo lako binafsi la elimu. Basi huu ndio mwisho wa mkutano kwa leo. Kama mratibu wa mkutano huu, naomba msiondoke, tupate dua kwa pande zote. Kwa hiyo nimkaribishe kwa upande wangu Pastor Makole, karibu hapa mbele. Huyu ni pastor, ukienda YouTube, ukienda Facebook utamkuta akifanya mazungumzo mazuri, na yeye ni mdau wa uhuru wa dhamiri kwa watu kuweza kubatizwa kwa hoja au kusilimu kwa hoja. Karibu tuweke wakfu kwa Bwana, alafu pia Waislamu wataweka mtu wao kwa ajili ya kuomba dua. Mbona Waislamu mmeondoka? Hamtaki dua ya Dr. Sule? Hamtaki dua ya Dr. ya Sheikh Mazinge au Shafii?
Waislamu msiondoke, Waislamu msiondoke.
Haya ni aibu. Karibu pastor.
Subirini tufanye dua ndio muondoke. Tafadhali nakuombea. Endelea Sheikh.
Wakristo tulia, tufanye dua.
Basi tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa sababu ya mkutano huu mkubwa. Asante kwa sababu ya walimu ambao wamewasilisha mada. Tunakushukuru pia kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake. Tunakushukuru kwa ajili ya amani ambayo imeendelea kuwepo, na asante kwa ajili ya marafiki zetu Waislamu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu hata kesho tena utatupatia nafasi ya kuendelea kujifunza katika mdahalo huu wa kielimu. Bwana, uwe pamoja nasi tunapokwenda, utuepushe na ajali za barabarani, utuepushe na magonjwa ambayo yanaweza kutokea. Bwana, uwe pamoja nasi jioni ya leo, utupatie nafasi ya kurudi tena kesho. Maneno haya yote tumeomba kupitia jina la Yesu, amin.